Idi Mubarak popote ulipo, Jumamosi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Aprili 22 ya mwaka 2023. It is match day 1 quarter final, mnyama Simba dimbani leo versus Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco, uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania. Ipo hivyo. Na siku ya jana rais wa heshima wa Simba Sports Club mnyama alikutana na wachezaji. What's going on? Tamko kutoka CAF na kuja kukufahamisha mambo mengi sana kuelekea ule mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi na washabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Haijalishi ni Yanga, Simba, Azam au timu zingine nyingi zinasubiri sana kwa hamu mchezo huu, kwa sababu Simba ni timu kubwa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Ni kukaribisha hivi sasa, ungana nami hivi sasa kwa ku make sure kwamba una subscribe hapo, habari nyingi zaidi uweze kuzipata. Sasa bwana, na naishukuru kwa wote ambao nazidi kutufuatilia, kutuamini na kuendelea kutufuatilia na kuendelea kutufuatilia kwenye video zetu mbalimbali, na sisi hatutokuangusha. Mwaka 2023 huu tutakufahamisha taarifa nyingi zaidi ambazo zinahusiana na michezo. Sawa sawa. Sasa make sure kwamba umesubscribe ili uweze kwenda na sisi sako kwa bako. Simba Sports Club nimekufahamisha leo anashuka dimbani bwana dhidi ya kikosi cha Wydad Casablanca. Of course mchezo huu kitu ambacho ukifahamu ama unakifahamu pengine ya, Simba watakuwa dimbani, lakini CAF unafahamu kwamba watauchezesha mchezo huu kwa kutumia teknolojia video assistance referee almaarufu VAR itatumika Mkapa, Dar es Salaam. Of course wiki hii nimekufahamisha pia kuhusiana na VAR kuweza kutumika kwenye mchezo huu wa Simba Sports Club na Wydad Casablanca. Of course kwa mashabiki wa kisasa inaweza kuwa ni mara yao ya kwanza kuweza kushuhudia uwanja Mkapa, Dar es Salaam, lakini hii ishawahi kutumika na mnyama Simba ndiye mwenye rekodi hii ya kutumia kuwa na rekodi ya mchezo wao kutumia VAR. Kwa hivyo hii ni mara ya pili Afrika, of course VAR hivi sasa itatumika, tuliona pia kwenye mchezo wa jana. Tuachane na hilo. Simba Sports Club mnyama, nimekufahamisha kuhusiana na mnyama. Sawa sawa, ipo hivyo. Sasa jana rais wa heshima akitokea moja kwa moja Uarabuni, ambapo ndipo ambapo anaishi hivi sasa, alitoka kule moja kwa moja na kuweza kutua nchini kwa ajili ya kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kwenda kuikabili Wydad Casablanca. Hii ni vita kweli kweli. Sasa timu ya Simba Sports Club itapokea special bonus ya shilingi milioni 300 kama wataifunga Wydad Casablanca. Special bonus kutoka kwa rais wa heshima wa klabu hii. Sasa kazi kwenu Simba, mshinde mpate bonasi kubwa. Yeah, bana. Na rais ndiye ambaye ameweza kutoa ahadi kubwa kuelekea mchezo huu. Kwa hivyo hili ni tamko moja kwa moja kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ipo hivyo na imesimama hivyo. Sasa of course Simba watacheza mchezo huu wa leo, nimekufahamisha majira ambayo watacheza, watashuka dimbani hapo, na of course mchezo utachezeshwa na VAR kama ambavyo nimekufahamisha. Lakini pia referee kutoka pale nchini Senegal ndiye ambaye ataamua mchezo huu. Of course Wydad watakosa wachezaji wao muhimu. Miongoni mwa mchezaji muhimu sana ni striker Boli, striker mabao kutoka Wydad ambao watamkosa ni Boli Junior ambao watamkosa. Sambu atocheza mchezo huu dhidi ya kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na sababu za kikanuni. Of course ana kadi nyingi za njano, hivyo Simba ina kila sababu ya kuweza kushinda kwa sababu striker magoli atakosekana kwenye mchezo huu. Sawa sawa, ipo hivyo bwana.